Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninapungua chini ya mkono wako ulio imara. Ninapungua, Mungu wangu, ukaongezeke sana. Ukaongezeke kwa wanangu wao kwenye hekima, maarifa. Na katika ile maana yako iliyofichwa, Mungu kafunue. Wanangu hao wakujue wewe, wakupende. Maana hili ni taifa lililoamua kukutafuta wewe. Limeamua kukutegemea wewe. Na wabariki kwa jina la Yesu. Na ujumbe huu ninaubariki. Acha Roho Mtakatifu akatupe kila alichokusudia katika moment yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ujumbe huu umebarikiwa. Sema amen. Ujumbe wangu tangu siku ya kwanza kilikuwa na kichwa hiki cha ujumbe, anga saba za maombi. Anga saba za maombi. Na leo tunaingia kwenye anga nyingine. Anga nyingine katika anga hizo saba za maombi. Hilo anga linaitwa hivi: anga la kubaki peke yako. Anga la kubaki peke yako. Nitasoma katika kile kitabu cha Isaya. Isaya 49 mstari ule wa 14. Bible inasema hivi: bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Bali Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Emsema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Katika Bible ya Kiswahili cha kisasa inasema, wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Yaani yuko sure, hakika Bwana wangu amenisahau. Yaani hakika Mungu wangu amenisahau. Yaani yuko sure, anaelewa kinachoelekea, anaelewa kinachotokea, anaelewa kinachotendeka. Si imani tena, no, yuko kwenye uhalisia, anaona hii ni hakika Bwana ameniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila King James iliyotafsiriwa inasema kwamba hey, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau, ila hatuoni neno hakika. It means haikuchambuliwa vizuri. Amen. Lakini kwenye Kiswahili cha kisasa inasema kabisa, hakika Bwana wangu ameniacha. Yaani yuko sure Bwana wangu ameniacha. Sasa waombaji wengi wako kwenye hili anga, Bwana kuwaacha. Yaani sio wanaambiwa Bwana amekuacha, yeye mwenyewe anajua Bwana ameniacha. Bado hajanielewa. Kwa hali anazopitia na akijitathmini anaona kabisa kama Bwana amemweka pembeni. Sio, unanielewa vizuri? Waombaji wengi wako kwenye hilo jambo, kwenye yale mambo ambayo wameomba muda mrefu pasipo kuona jibu, wanafikia pointi, Yehova ameniacha. Sio lazima useme Bwana ameniacha. Mtu haoni jibu, yani mtu asipoona jibu anaona kabisa kama nimewekwa akiba hivi. Sasa ili Ni anga maalumu ambalo muombaji ni lazima alijue. Ni anga ambalo unaona unaomba lakini hakitokei. Unaomba lakini havitendeki. Unaomba kama vinaanza kuleta nuru afu kama vinazimika. Unaomba afu uelewelewi inakuwaje? Sio, unanielewa vizuri? Ni anga ambalo muombaji ni lazima atambue. Ni anga ambalo muombaji akifika anaweza kaleta vya kwake, alafu kama Mungu akavisahau vile, au kwa lugha nyepesi ni kama Mungu akawa hajavithamini, yani kama Mungu afanye vile vya kwake. Nitarudia, yani ni kama vile Mungu hadili na vile vya kwake. Ni kama vile Mungu hana pressure na vile vya kwake. Atainua la kwanza, atainua la pili, atainua la tatu, lakini ategemee kitu, lakini atasikia kimya. Na anaweza akawekewa mkono akaombewa, tutegemee kitu, lakini tutasikia kimya. Kuna anga linaitwa anga lisilokwepeka, hili linaitwa anga la kubaki peke yako. Mwanangu, yani hata kama uko na watu, kuna wakati tu utabaki peke yako. Yani ni anga ambalo hili haliepukiki, ni lazima ulipitie. Hata ukapata mtu akukutia moyo, atakutia moyo, bado ukibaki peke yako unaona bado hali haieleweki. Amen. Ni hali ambayo au ni hali ambayo muombaji ni lazima ipitie. Amen. Linaitwa anga la kubaki peke yake. Wakati huo Mungu hataki mtu awe solution. Nitarudia. Mungu hataki mtu awe solution. Hey. Mungu hataki watu wake wa karibu wawe sehemu ya solution yake. Lakini Mungu anachokitaka yeye mwenyewe, Mungu aliye hai, ndio awe solution ya huyu mtu. Mtu aliyebaki peke yake, solution yake ni Mungu aliye hai. Narudia, dawa ya mtu aliyebaki peke yake ni Mungu kuwa solution ya huyu mtu. Sasa, na mara nyingi Mungu anaingilia kati watu wa namna hiyo, watu ambao Mungu alitaka wabaki peke yao, alafu wao wanajikita kwenye kujitafuta kwenyewe. Okay. Asante Roho Mtakatifu. Mtu anayebaki peke yake muda mwingine anatamani shortcut itokee. Anatamani ingetokea shortcut nyingine tu, iwe tu hivi. Yaani tu iwe tu hivyo. Maana ameshachoka. Yaani ni mtu ambaye anatamani iwe vile anavyotaka, lakini anashangaa haiwi. Haiwi kabisa vile anavyotaka. Na sio kwamba amemtenda Mungu dhambi. No, ni kwa sababu Mungu ametaka abaki peke yake. Mungu akitaka ubaki peke yako, hutaeleweka hata kwa watu. Narudia, Mungu akitaka ubaki peke yako, hata wale watu ambao hauwezi kuwatazamia kama wanaweza kuwa mbali na wewe, watakuwa mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametaka ubaki peke yako. Mungu anapotaka ubaki peke yako, utalifanya hili, utalifanya lile, bado litakugomea. Amen. Maana kuna akili ya kubaki peke yako lazima inuke ili ikubebe. Harapasaya reposa kitikara matulia lankotorikadia. Nyanyua mkono wako juu, sema Mungu wangu, Mungu wangu, nibakipo peke yangu usiniache. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, ninapobaki peke yangu usiniache. Nimeamua kukutazama wewe, nimeamua kukukimbilia wewe, nimeamua kukutazama wewe kwa jina la Yesu. Okay. Sasa andika kitu hiki. Maombi na spiritual cause. Maombi the spiritual cause.
Okay, ngoja nilifafanue hivi. Maombi hayategemeani na spiritual cause. Maombi hayategemeani na spiritual cause. Maombi ni kitu kingine, spiritual cause ni kitu kingine. Ila kuna wakati Mungu waga anavileta pamoja. Narudia, maombi ni kitu kingine, spiritual cause ni kitu kingine, ila kuna wakati Mungu anaviletaga pamoja, anaviunganisha pamoja, ndio tunapata kitu kinachoitwa maombi na spiritual cause. Lakini tunaposema maombi na spiritual cause hatumaanishi kuwa ni kitu kimoja. Hapana, maombi ni kitu kingine, spiritual cause ni kitu kingine, lakini kuna wakati Mungu anavileta pamoja, anavileta pamoja, anavileta pamoja. Okay, spiritual cause ikoje? Au cause ya kiroho ndo ikoje? Sikia, ufalme wa Mungu umejengwa kwenye elimu. Narudia, ufalme wa Mungu, mtazame jirani akwambie jirani, ufalme wa Mungu umejengwa kwenye elimu. Mtazame tena, mwambie jirani, ufalme wa Mungu umejengwa kwenye elimu. Okay, huu ndio msingi wa kwanza wa ufalme wa Mungu. Yaani ufalme wa Mungu upo kwenye education, upo kwenye elimu, kwenye elimu ya kiroho kabisa. Na ndio maana Bible inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio tu kwa kukosa maarifa, kwa kukosa elimu ya kiroho. Unanielewa vizuri? Maarifa yanapatikana ndani ya elimu. Sasa ufalme wa Mungu umejengwa na elimu ya kimungu. Hatuwezi kutenganisha ufalme wa Mungu na elimu ya kimungu. Tunaweza kufungamanisha ufalme wa Mungu na elimu ya kimungu. Hii ni hatua ya kwanza, nielewe kabla sijaelekea mbele zaidi. Kuna aina mbili za elimu ya kimungu. Aina ya kwanza elimu ya kimungu ni ile elimu ambayo Mungu anairuhusu kaipatie kwenye nyumba yake. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya elimu ya kimungu ni Mungu mwenyewe anamfundisha mtu. Sasa nataka tuzungumzie kwenye Mungu kumfundisha mtu. Narudia, kuna elimu mbili. Elimu ya kwanza ni elimu ambayo mtoto wa Mungu anaipata kwenye nyumba ya Mungu. Hii ni elimu A. Lakini elimu B au ya pili ni elimu ambayo mtoto wa Mungu anaipata kwa Mungu kumfundisha mwenyewe. Rapo sakataya. Hey. Yaani Mungu anamfundisha mwenyewe. Sasa tutoke kwenye hii elimu A, twende kwenye ile elimu ya Mungu kumfundisha mtu mwenyewe. Tunataka nikuelezee kitu kinachoitwa spiritual cause. Na hii elimu sio kwamba eti ni mtu mtu anapitia au wengine hawapitii. No. Hii elimu kila aliye na mwili huwa Mungu anampitisha. Kila mtu aliye na mwili huwa Mungu anampitisha. Elimu ya Mungu mwenyewe kumfundisha haipatii kanisani, ni Mungu mwenyewe anamfundisha mtu. Sasa hii ni elimu ambayo ndio inakupa qualification za wewe kupata unalolitaka. Narudia, ili uweze kupata unachotaka ni lazima upitishwe kwenye elimu ya Mungu mwenyewe. Yaani Mungu mwenyewe anakuwa anakupeleka katika darasa la rohoni. Amen. Unaingia kwenye darasa la rohoni, Mungu mwenyewe anakufundisha, si mtu, si prophet, si apostle, si mitume, si wachungaji, si wainjilisti, si walimu. No, hii upatii darasani, upatii kwenye darasa hili la kiroho katika nyumba ya Mungu, ili unapata kwenye darasa la kiroho, Mungu mwenyewe anamfundisha mtu.
Hii elimu ndio inampa mtu kuwa amequalify kupokea anachokitaka. Yoyote anayesema hivi, nimemuona Mungu kwenye hiki, nyuma yake alishapitishwa kwenye hilo darasa. Narudia tena, yoyote anayesimama kushuhudia, namshukuru Mungu amenitendea au amenifanyia, sio tu anashuhudia, tunasema behind, nyuma huko, amen, alishakaaga darasani. Mungu aliye hai alimfundisha. Ndio maana Bible inasema hivi, nitakufundisha. Amen. Ukisoma ile Isaya, ina maana ni kawaida yake kufundisha, ila bila hii elimu kuna mambo mengine yatachelewa kwako, na kupitia hii elimu kuna mambo yatawahi kwako. Sasa kuna watu wengine hawajui kama wako darasani, kumbe wako darasani. Yaani ameketi yeye na Mungu rohoni, Mungu amemweka darasani, afu afahamu. Na kuna wale ambao wako darasani lakini wanaelewa kwamba mimi niko darasani. Sasa okay. Mungu aliye hai anapokuwa yuko na mtoto wake rohoni ambaye anataka ampitishe darasani ili aqualify kupokea cha kwake, anachokifanya anaachilia kitu kinachoitwa spiritual cause. Spiritual cause. Spiritual cause ni cause ya kiroho, sio tu cause ya kiroho. Yaani rohoni unakuwepo kwenye spiritual cause, lakini mwilini kuna jambo ambalo Mungu aliye hai ameliruhusu. Narudia tena, rohoni mtoto wa Mungu yupo kwenye spiritual cause, lakini mwilini anakuwa na lile analolipitia. Unalolipitia hatuiti tu unapitia, unalopitia ni kozi. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, unayopitia ni kozi itakayokufanya uwe qualified. Sasa sikia, kila ambacho mtu anakipitia akipitii kwa bahati mbaya, akipitii kwa sababu imekuwa, akipitii kwa sababu ametaka, Na kama Mungu angekuuliza hivi, mwanangu, upitie kwenye yale, wewe ungegoma. Amen, ungegoma. Na ndio maana Mungu waga afanyagi discussion kwenye namna ya kumpitisha mtu. Mtu tu ashangaa, yuko kwenye namna. Sasa lile analopitia mtu sio kwa bahati mbaya, ile ni kozi rohoni. Ni mwilini inaonekana anapitia kwenye hali fulani, lakini rohoni yuko darasani. Manake Mungu amemweka kwenye darasa, anataka qualify. Ndio maana utakiwi hilo unalolipitia likushinde, utakiwi hilo unalolipitia likuvunje moyo, utakiwi hilo unalolipitia likurudishe nyuma. No, hiyo ni kozi yako. Hebu pambana kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa mamlaka jina la Yesu, hii ni kozi yangu, ni kozi yangu, ni lazima ni qualify, ni lazima ni qualify kwa jina la Yesu. Okay, kwa kila unayemwona mtu ambaye analopitia, tusemi tu analopitia, tunasema rohoni amekaa pamoja na Mungu, Mungu amempitisha kwenye darasa la kiroho. Kwa hiyo Mungu ameachilia spiritual cause. Kwa hiyo hiki kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili ni cause ile iliyoanzia rohoni. Sasa kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili ni cause iliyoanzia rohoni. Trust me, hakunaga majibu bila kozi. Afu hakunaga majibu kwa kukwepa kozi. Kila kozi ambazo Mungu ametaka uzipitie ni lazima uzipitie ili uwe qualified. Ila ukiogopa kozi, ukizihamisha kozi, mwanangu, kuna mambo mengine utashindwa kumuelewa Mungu, kumbe ni jambo dogo tu. Jambo ni hii. Ingine kwanza. Lakini trust me, kitu nachokueleza ni kweli na amina. Hiyo ni kozi yako na lazima uiweze. Kuna elimu utaipata ambayo hutafundishwa kanisani.
Kuna elimu hutaipata ambayo hutafundishwa madhabahuni. Utaipata kwa sababu Mungu atakufundisha hapo hapo unapopitia. Si unanielewa vizuri? Na lengo la Mungu nini? Lengo la Mungu ni ili uwe qualified. Sasa kuna kitu kinaitwa maombi. Hii inaitwa spiritual cause. Alafu kuna kitu kinaitwa maombi. Tunasema maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo maombi ni maongezi kamili kati ya Mungu na mtu, mtu na Mungu. Maombi ni lugha mbili, kati ya lugha ya mtu na lugha ya Mungu. Okay. Sasa mtu aingiapo kuomba afu akawa amejumlishwa kwenye spiritual cause, mambo yake hayatakuwa vile anavyotaka. Narudia tena, mtu yule anaingia kuomba afu akawa amejumlishwa kwenye spiritual cause, mambo yake hayatakuwa kama vile anavyotaka. Mambo yake yatakuwa kama kozi inavyotaka. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kuna vile unavyotaka na kuna kozi inavyotaka. Mwambie tena jirani, kuna vile unavyotaka afu na kuna kozi inavyotaka. Ehe. Sasa muombaji aliyejumlishwa kwenye spiritual cause, kozi ya kiroho, huyu muombaji matokeo yake hayatakuwa katika yale anayoyataka. Yatakuwa sawa sana kozi yake inavyoruhusu, kozi yake inavyoongea. Hey! Ndio maana ukiona muda mwingine unajikuta unachoka kwenye ile unaopitia, wewe sema tu Bwana, hebu fanya sawa sawa na kozi yangu inavyoruhusu.
Amen.
Amen. Yeah, kwa lengo gani? Kwa lengo la wewe kuchukua kile cha kwako kweli kweli. Nyanyua mkono juu. Sema nitachukua cha kwangu kweli kweli. Sema nitachukua cha kwangu kweli kweli. Hii kozi yangu haitanishinda. Ni lazima nihitimu kwa jina la Yesu. Okay. Sasa mara nyingine Mungu huzungumza na mtu ya kwamba upo kwenye kozi, alafu mtu hajui kama yupo kwenye kozi. Anazungumza na mtu juu ya kufanya mitihani kwenye ndoto. Unakuta mtu anaota ndoto za kufanya mitihani. Moja, mbili, ndoto za vijijini. Anajionaga mazingira ya nyumbani au mazingira ambayo alitokaga. Yaani nao yuko kwenye eneo lakini anaona eneo lingine. Unanielewa vizuri? Yaani sasa hivi yupo kwenye eneo A but Mungu anasema naye kwenye eneo B. Si unanielewa vizuri? Ehe. Lakini muda mwingine Mungu waga analetaga ujumbe kwa kuchelewa. Yaani anajiona anafanya vitu alafu anachelewa. Yupo kwenye ndoto lakini anajiona aidha kwa njia ya kutembea au aidha kwa nini, lakini kuna kitendo cha kudelay kiko ndani ambapo muda mwingine mpaka anasema mbona nimechelewa. Amen. Lakini muda mwingine Mungu anamueleza mtu ya kwamba upo kwenye kozi rohoni kwa namna ya kuonyesha ya kwamba anakimbizwa. Unanielewa vizuri? Anakimbizwa ulimwengu wa roho. Alafu namshukuru Mungu kwa kunikumbusha. Kesho pia tutafanya ibada ya ndoto na tafsiri. Amen. Kwa tutakuwa na muda mzuri wa kusikiliza ndoto zako na utapata tafsiri zako zote. Amen. Sasa unakuta roho anaonyesha kabisa huyu mtu anakimbizwa. Si unanielewa vizuri? Anafanyajwe? Anakimbizwa. Mungu yote anazungumza, mwanangu upo kwenye kozi. Upo kwenye kozi. Karapazaya. Ripo seketie. Na kusafiri. Na kusafiri kwenye ndoto. Najiona yuko kwenye usafiri. Wa aina yoyote, it doesn't matter ni gari, ni ndege, ni baskeli, ila anajiona yupo kwenye chombo cha usafiri. Amen. Mungu yote hiyo anakuwa anazungumza ya kwamba mwanangu upo kwenye kozi. Tunaelewana vizuri?
Yeah. Kwa hiyo hautakiwi kuishi kama wengine wanavyoishi. Unatakiwa kuishi kama mtu anayetakiwa kuimaliza kozi yake. Usiogope kozi mpendwa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jirani, usiogope kozi mpendwa. Alafu Mungu ajibu kwa kutilia huruma. Anajibu kwa wewe kuimaliza kozi yako. Hebu nielewe kidogo. Kuna level mbili. Waje, kuna mtu anaweza akaamini labda nikitilia huruma mbele za Mungu, Mungu atanijibu. Wewe unaweza ukatilia huruma afu Mungu akakukaushia tu pap. Unanielewa vizuri? Mungu ajibu kwa sababu eti unatilia huruma. Anajibu kwa sababu kozi yako umeimaliza. Umehitimu rohoni. Ya. Mwanangu, ni lazima uhitimu kwa jina la Yesu. Haijalishi kozi unayopitia sasa ikoje, ina moto kiasi gani, ina ugumu kiasi gani, ina wepesi upi, lakini ni lazima uimalize kwa jina la Yesu. Kama walishindwa ni wao, lakini wewe utaiweza. Kama iliwarudisha nyuma ni wao, lakini wewe utaenda mbele. Kama iliwakatisha tamaa ni wao, kozi yako haitakukatisha tamaa kwa jina la Yesu. Amen. Kitu hiko kinaitwa spiritual cause ambayo Mungu anakuwa anampitisha mtu. Come on. Hebu elewa, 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 elewa. Amen. Muda mwingine Mungu anamleta mtu anajiona kama yuko darasani. Amen. Kwenye ulimwengu wa ndoto. Sio tu uko darasani. No, tunasema kwamba hapo kuna kozi Mungu anasema kwamba unaipitia. Amen. Kwa hutakiwi kuishi kama wengine wanavyoishi, unatakiwa kuishi kama mwenye kuimaliza kozi yako. Kwa hiyo wakati wengine wanakata tamaa, wewe pambana na kozi yako. Wakati wengine wananungunika na kulalamika, wewe pambana na kozi yako. Tumetofautiana kozi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usitazame manifestation ya nje ya mtu, kwa sababu inaweza ikakupoteza. Mbona huyu ananyokaga tu? Mbona huyu anabarikiwaga? Mbona huyu mambo yake anatiki tu? Kabla mambo yake kutiki kulikuwa na kozi nyuma yake. Ila kuona hiyo kozi, ulikutana naye wakati ambapo kaimaliza. Amen. Na wewe ya kwako lazima uimalize leo kwa jina la Yesu. Hebu sema by fire, fire, fire. Ni lazima niimalize kozi yangu. Sema by fire, fire, fire. Ni lazima niimalize kozi yangu. Hakuna cha kunitisha. Mimi ni simba kwa jina la Yesu. Hakuna cha kunitisha. Sema nina nguvu kama za nyati kwa jina la Yesu. Ehe. Sasa ikozi ni lazima uimalize. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, hii kozi ni lazima uimalize. Unayopitia ni kozi. Acha kutilia huruma, kwa sababu mimi sina msaada kwako. Msaada uliopo ni wewe kuimaliza kozi. Ramando sekarapazaya. Tusome katika kitabu hiki cha Mathayo. Twende chap chap. Kitabu hiki cha Mathayo. Rimando sekerepazaya. I mean Marko. Lenkoranto zekarabos. Marko 15:34. Lekorabo shekerikarai. Zankaramando rempazakata. Bible inasema hivi, mstari ule wa 34:15 inasema hivi, inasema kwamba na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amen. Yesu ni Mungu aliye hai, akiwa msalabani akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Who are you wewe? Yaani kama alimwacha mwanae, wewe who are you? Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kama Mungu aishiye milele alimwacha mwanae wa pekee, wewe ni nani? Tunasema sio tu alimwacha. Yesu alikuwa kwenye kumaliza cause. Si unanielewa?
Maana ndo alikuwa anaimaliza hiyo mission yake, ilibakia kozi ya mwisho tu afe. Na Mungu kama angekuwepo angemsaidia. Yaani kama Mungu asingemwacha angemsaidia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana. Kama angekuwa karibu na wewe angekusaidia, lakini anapojua kuna kozi kaiweka kwako, alafu na hivyo unavyoongea sana, unavyotilia tilia huruma sana, hey, unaweza ukamshawishi mapema, ndio maana ana escape. Kwa hiyo Mungu haondoki kwa bahati mbaya. Mungu anaondoka kwa sababu anaujua mdomo wako ukoje. Amen. Mungu haondoki kwa bahati mbaya. Mungu anaondoka kwa sababu anaelewa akili zako zikoje. Amen. Anajua wewe kwenye kumconvince ni dakika moja. Kwa sababu kuna watu wanajua kupangilia maneno wakati wa kuomba. Yaani wakiomba hata yule unayemsikia wasema Bwana mtendee. Amen. Kama mtu anasema Bwana mtendee, how about God? Mungu ndo lazima angetenda. Lakini Mungu anapojua huyu mtu nimempa cause. Nimempa cause. Trust me, Mungu awe karibu ili uimalize. Ndio maana Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, afu alimwangalia huyo Mungu wake hayupo. Yaani alipewa macho ya kiroho, aliangalia akaona Mungu hayupo, yuko mbali, anaendelea na shughuli zingine. You know, wakati Mungu akujibu wewe, maana yake Mungu anaendelea na shughuli zingine. Hilo lazima uelewe. Yaani hilo lazima utambue. Wakati Mungu akupi hilo unalotaka, anadili na wengine, lazima ulielewe hilo. Amen. Kwa hiyo unachofanya sio kumlalamikia Mungu, unachofanya sio kumnung'unikia Mungu, unachofanya sio kuchoka, unachofanya sio kuacha imani. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuimaliza kozi yako. Amen. Ili Mungu akigeuka amuone muhitimu. Hebu mwambie jirani yako, unajua wewe ni muhitimu. Mwambie unajua wewe ni muhitimu ajaye. Mwambie wewe ni muhitimu ajaye. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapotaka mtoto wake ampitishe kwenye kozi, anachokifanya Mungu aliye hai awagi karibu. Akiwa karibu atamsaidia. Na Mungu hataki mtoto wake aimalize kozi kwa yeye kumsaidia. Anataka mtoto wake aimalize kozi kwa namna ya yeye alivyojisimamia kama mtoto. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwanangu, usiogope kubaki peke yako. Unapoona mashariki uko peke yako usiogope. Unapoona magharibi uko peke yako usiogope. Unapoona kaskazini uko peke yako usiogope. Unapoona kusini uko peke yako usiogope. Mwanangu, usiogope kwa jina la Yesu. Amen. Si unanielewa vizuri? Unapoona uko peke yako, mjue huo ndo wakati mzuri wa kuimaliza kozi yako. Hebu sema, ninapojiona niko peke yangu, huu ni wakati wa kuimaliza kozi yangu, tena bila usumbufu. Andika kitu hiki. Kwa hilo ni jambo la kwanza, lazima uelewe kuna kitu kinaitwa spiritual cause. Kwa hiyo spiritual cause imekuwa related na mambo haya ya kimwili katika lile ambalo mtu anayopitia. Kwa tunasema analopitia mtu sio tu anapitia, analopitia mtu au anayopitia mtu. Amen. Anayopitia hii ni kozi ambayo anatakiwa imalize. Sasa maisha ya mtu hayatatafsiriwa na mtu atakavyo. Maisha ya mtu yatatafsiriwa na kozi itakavyo. Maisha ya mtu hayatatafsiriwa kama mtu vile anavyohitaji. Maisha ya mtu yatatafsiriwa kama kozi inavyohitaji. Amen. Kwa hiyo kozi inachora watu, kozi inapika watu, kozi inatengeneza watu, kozi inaandaa watu, kozi inabariki watu. Hutabaki ulivyo kwa jina la Yesu. Andika kitu hiki. Maombi na mazingira ya kimwili. Maombi na mazingira ya kimwili. Kuna aina mbili ya changamoto. Twende pamoja, nisikuache. Kuna aina mbili ya changamoto. Kuna changamoto za kiroho, changamoto za kiroho ambazo tunasema hizi ni changamoto za roho. Alafu kuna changamoto za kimwili kabisa, yani za mwilini, yani wewe mwenyewe unaelewa hii ni changamoto.
inayoonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa nataka nielezee kitu hiki cha msingi sana. Maombi na mazingira ya kimwili. Mazingira ya kimwili yale ambayo mtu anayo, yanayo uwezo wa kumpa uwezo kabisa wa kumaintain kwenye maombi au uwezo wa kupungua kwenye maombi. Narudia. Mazingira yanayo chance kwa huyu mwombaji aidha aendelee kiroho au apungue kiroho, aendelee kumaintain kwenye maombi au apungue kwenye maombi. Wale watu wanaotetelekaga kuomba, asilimia kubwa wanaathiriwa na mazingira ya kimwili. Watu ambao wanaomba leo, kesho hawaombe, wanaomba kesho kutwa. Watu wenye mashaka na wasiwasi. Watu ambao wakiona muda mwingine wanaanza kujitafikiri. Yaani mtu muombaji afu eti anakaa anaanza kupiga hesabu, hili Mungu hajanijibu, hili hajanijibu, hili hajanijibu, hili hajanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu anakaa anaanza kuangalia sojibiwa, lakini tunasema katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili umemuinfluence. Amen. Ulimwengu wa mwili umemuinfluence. Sasa nataka kuongea jambo hili la msingi sana. Mara nyingi tunaamini juu ya nguvu yetu, nguvu ile ya Mungu inatenda kazi katika mambo ya roho kuliko mambo ya mwilini. Mara nyingi waombaji wengi wanaamini nguvu ya Mungu inatenda kazi katika mambo ya roho kuliko mambo ya mwilini. Hata kama hataongea, lakini ni akili ya watu wengi juu yao. Huu ni ufahamu wa watu wengi kwao ya kwamba Mungu anayaweza rohoni sana kuliko ya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu anaona ya mwilini yapogo tu hivyo hivyo siku zote, anaona yabadilikaji. Nasema Mungu ninayemtumikia sio Mungu bure, mambo yako ya kimwili yanaenda kubadilika. Mungu ninayemtumikia sio Mungu hewa, mambo yako ya kimwili yanaenda kubadilika. Sasa linalotokea ndani ya maisha, jambo linalotokea ndani ya maisha katika ulimwengu wa mwili, kazi yake ni kuathiri roho. Narudia tena, jambo linalotokea kwenye ulimwengu wa mwili, kazi yake ni kuathiri roho. Na ndio maana kuna namna ukikutana nayo unaweza ukashangaa roho yako inauma. Wakati unaposema moyo unauma, sio tu moyo unauma, mpaka roho imehudhunika. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu mambo ya ulimwengu wa mwili yanaathiri roho. Okay, mambo ya ulimwengu wa mwili yanatachi roho. Na ndio maana ukifurahi kwenye mwili mpaka roho yako imefurahi. Amen. Kwa sababu yanayotokea kwenye mwili yanayo uwezo kugusa yale ya rohoni. Sio tu ya rohoni, yanayotokea kwenye mwili yanagusa roho. Tunaelewana vizuri? Hii ni jambo la kwanza. Sasa kuwa makini na mazingira ya kimwili. Sehemu nyepesi inayoweza kumfanya mtu aathirike haraka rohoni ni mazingira ya kimwili. Hatari ya kwenye roho ipo kwenye mazingira ya kimwili, kwa sababu dhumuni la kitu chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili wa mtu, dhumuni lake ni kugusa roho ya mtu. Okay, ulimwengu wa kimwili wa mtu dhumuni lake upo kwa ajili ya kutouch roho ya mtu huyu. Sasa usalama wa kwanza na hatari ya kwanza. Usalama wa kwanza ni mtu kujua namna ya kumanage mazingira ya kimwili, lakini hatari ya kwanza ni mtu kushindwa kumaintain mazingira ya kimwili. Hata ufikiapo hatua ambayo mazingira ya kimwili yamekuwa na nguvu kuliko roho yako, mwanangu, tulia. Hata unapofikia hatua ambayo mazingira ya kimwili yamekuwa ni sehemu ambayo si nzuri ya kuathiri roho yako, mwanangu, tulia. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jirani, mazingira yako ya kimwili jua namna ya kuyatawala. Hebu sema na yatawala leo kwa jina la Yesu. Sema na yatawala leo kwa jina la Yesu. Sema na yatawala leo kwa jina la Yesu. Okay, kwa nini kuna maombi na mazingira ya kimwili? Maombi na mazingira ya kimwili sometimes yanaweza kwenda pamoja.
Mwombaji anaweza kasimama kuomba we, lakini mazingira kimwili yako vile vile. Amen. Ataachwa ombe, lakini mazingira yake ya kimwili vile vile. Anasema itakuwa kwao sio kwako kwa jina la Yesu. Amen. Itakuwa ni wale sio wewe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mwombaji anakuwa anapewa uwezo wa kuomba, ataruhusiwa omba, ataomba sana, lakini mazingira yake ya kimwili yatadoda, mazingira yake ya kimwili yatatia fedhea, mazingira yake ya kimwili yatatia aibu. Anasema hakuna aibu itakayokaa mlangoni kwako kwa jina la Yesu, zitakaa kwao wenyewe. Hakuna fedhea itakayokaa kwako kwa jina la Yesu, zitakuwa ni kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Amen. Jua kuelewa hilo. Kwa unapoona umekuwa mwombaji, lakini ni mwombaji usiobadilisha mazingira yako, never give up mwanangu, wewe uko juu. Amen. Unapoona umekuwa ni mwombaji kweli, lakini ni mwombaji ambao hata mazingira yako yamekushinda kubadilisha. Amen. Usikate tamaa, wewe bado ni wa juu. Sema hakuna kitu, sema hakuna kitu kinachoweza kunibadilisha, mimi ni wa juu. Sema hakuna kitu kinachoweza kunibadilisha, mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, wewe ni wa juu. Mwambie utafsiriwi na mazingira, wewe ni wa juu. Sema utafsiriwi na mazingira yako, wewe ni wa juu kwa jina la Yesu. Hili ni kusanyiko la watu walio juu tu kwa jina la Yesu. Kama ni chini ni wao, sio wewe. Kama uko chini ni wao, sio wewe kwa jina la Yesu. Uko juu na itabakia iko hivyo. Amen. Hebu fanya hivi mikono yako. Sema niko juu. Sema niko juu. Kwenye roho yangu niko juu. Kwenye moyo wangu niko juu. Kwenye mwili wangu niko juu. Kwenye nafsi yangu niko juu. Mashaka u wapi tena? Sikuoni mashaka, maana niko juu. Wasiwasi uko wapi? Sikuoni tena, mimi niko juu. Ewe tabu, ewe tabu, uko wapi? Mbona sikuoni? Umenikimbia, mimi niko juu. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, hakuna kitakachoweza kubadilisha. Uko juu na imeshaandikwa hivyo. Mwambie pale unaposhindwa Mungu ataweza. Mwambie pale unaposhindwa Mungu ataweza. Hebu tamka maneno yasema, pale ninaposhindwa utafanya wewe mwenyewe Mungu. Sema pale ninaposhindwa utafanya wewe mwenyewe Mungu. Sema pale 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 ninaposhindwa utafanya mwenyewe Mungu, kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu hautaisha mpaka ukafanye mwenyewe Mungu. Sema mwezi huu hautaisha mpaka ukafanye wewe mwenyewe Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Sema nimeibuka kitata. Mtazame mwenzako, mwambie ibuka kitata kwa jina la Yesu. Kama sio mtata ni yeye, ila wewe ni mtata kwa jina la Yesu. Amen. Okay. Mazingira yanayo uwezo wa kuathiri ulimwengu wa roho mwombaji. Kwa nini unao uwezo wa kuathiri ulimwengu wa roho mwombaji? Kwa sababu ya jambo dogo tu. Mwombaji amepewa dhamana ya kuomba, lakini akafeli kubadilisha mazingira yake. Ni mwombaji mzuri lakini mazingira yake yamemshinda. Ni mwombaji mzuri lakini bado vimemdodea. Mazingira hayatakushinda wewe. Ninabadilisha mazingira yako kwa jina la Yesu. Ninapindua mazingira yako, nayapindua mazingira yako, nayaweka namna ile ambayo Bwana anataka. Prayer, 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 prayer. Rapasa leko rabadeze ekarapazaya lenkorobosika reposeketia.
Rapasaya rebosheketia, badilisha mazingira, badilisha mazingira, mazingira raposeke lekarabasaya yekeripasaya oh rabababababa reposeketia reposeketia. Hautakuwa mwombaji wa kawaida. Reposeketia, mazingira yako hata kushinda. Reposakataya yeke reposheketia rapasaya. Sema kwa jina la Yesu, mazingira yangu nitayakunja kwa mkono mmoja tu. Sema mazingira yangu mimi nitayakunja kwa mkono mmoja tu. Ninayaumba mazingira yangu, ninayaumba mazingira yangu. Sitakuwa mwombaji ambaye mazingira amenishinda. Nitakuwa ni mwombaji nitakayeyashinda mazingira. Mazingira yangu nitatawala, mazingira yangu nitatawala, mazingira yangu nitacontrol, mazingira yangu nitaendesha, mazingira yangu nitayamiliki kwa jina la Yesu. Umba, umba mazingira yako, umba mazingira yako. Kipi unataka Mungu akitende kwenye mazingira yako? Kile unachotaka Mungu akitende kwenye mazingira yako, kiumbe, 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 kiumbe. Hautakuwa mwombaji wa kawaida. Mazingira yako hayatakushinda. Kama vitawashinda ni wao, ila sio wewe, kwa jina la Yesu. Umba mazingira yako, umba mazingira yako. Rapasaya bazaya parabosheketia rapasaya bazaya. Sema lazima, lazima iwe lazima. Sema lazima, lazima iwe lazima. Sema lazima, lazima iwe lazima. Mazingira yangu nayabadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha Mungu wangu aonekane kwenye mazingira yangu. Acha Mungu wangu nitambulishe kwenye mazingira yangu. Acha Mungu wangu aonekane kwenye mazingira yangu. Acha Mungu wangu ujulikane kwenye mazingira yangu kwa jina la Yesu. Sema ninaongea kwa sauti ya radi. Sema ninaongea kwa sauti ya radi. Sema ninaongea kwa sauti ya radi. Mazingira yangu, mazingira yangu ninayaweka chini yangu kwa jina la Yesu. Sema fire ya moto. Waweza kukaa. Ramando sekai epazakaramai repozekerabo shakara. Anachokifanya shetani, ataruhusu watoto wa Mungu waombe. Ataruhusu sana watoto wa Mungu waombe, lakini hataruhusu mazingira yao, hataruhusu mazingira yao hao watoto wa Mungu yabadilike. Kwa hiyo ataruhusu waombe, lakini hataruhusu mazingira yabadilike. Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea, tunapata sampuli ya waombaji ambao wameshindwa kubadilisha mazingira yao wenyewe. Yaani kadri siku zinavyosogea ndivyo kadri ambavyo tunapata waombaji ambao mazingira yao binafsi yamewashinda. Sio, umeelewa vizuri? Huu si mpango wa Mungu. Nasema kuanzia leo mazingira yako utayaweza. Yaani ukitoka tu hapa mazingira yako utayaweza. Nasema mazingira yako utayaweza. Kauli yako itakuwa ni kauli moja tu ya mwisho. Amen. Kwenye mazingira yako yote. Karapazaya. Aina hii ya waombaji itakuwa ni wao kule, sio hapa, kwa jina la Yesu. Amen. Hautakuwa mwombaji ambao utafeli kubadilisha mazingira yako. Na mimi naongea kwa mamlaka ya kitume na kinabii, mazingira yako ninayageuza leo. Ninayageuza leo. Na aliyebadilisha mazingira yako, nasema nalihamisha la kwako nampelekea yeye. Kwa jina la Yesu. Sema fire, fire. Amen. Okay, andika kitu hiki. Ramando sekarabo seketi. Okay, Esther. Andika Esther. Andika Esther. Esther, Esther. Esther sura 4 mstari wa 14 na 16. Ukisoma hapo Bible inaongea kitu hiki.
Wakamwombea Esther ili Esther aingie kinyume na sheria. Ili Esther aingie kwa mfalme kinyume na utaratibu. Waliweka utaratibu wao. Hiyo ilikuwa ni protocol. Waliiweka wao. Lakini wakasimama waombaji. Protocol ikavunjwa. Nasema kila protocol iliyosimama juu yako leo, nasema inavunjika kwa jina la Yesu. Haijalishi ustawi upoje, protocol ya kufanikiwa kwenye familia yenu ikoje, nasema ninaivunja kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kuliko wao. Utafanikiwa kuliko wao. Nasema protocol ninaivunja kwa jina la Yesu. Hebu sema vunjika, vunjika, vunjika. Sema vunjika, vunjika. Karapasaya. Kwa hiyo kuna kipindi tunaishi kwenye sheria. Kuna mambo tunaendea fuatokea sheria. Nasema kila sheria inayokaa ovyo ovyo kuabaidi mambo yako leo ninaipindua. Nasema leo ninaipindua. Leo ninaipindua kwa jina la Yesu. Nasema protocol yoyote ile, haijalishi ni ya ulimwengu wa roho imesimama kwa namna gani, lakini leo tunaizungukia kona. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, leo tunailia shortcut. Mwambie leo tunailia shortcut. Na protocol imeshushwa. Mungu wetu ameinuliwa juu. Mwambie, si unajua neno hili? Nikibarikiwa mimi nawe umebarikiwa. Nikifanikiwa nawe umefanikiwa. Haya, subiri unione, subiri unione. Maana nimehamia kwenye level kubwa kwa jina la Yesu. Karabazaya. Na hili ndio neno la kinabii. Hakuna protocol itakayo kuabide wewe. Hakuna protocol itakayo kufunga wewe. Wewe ndio utaifunga protocol. Hakuna protocol itakayo kuendesha wewe. Wewe ndio utakayeendesha protocol. Nasema uko juu ya vyote kwa jina la Yesu. Hakuna sheria itakayokukinga wewe. Wewe ndio utaiziba sheria. Nasema hakuna kitakachokuzuia, wewe ndio utakizuia kwa jina la Yesu. Hebu sema kilichotumwa leo ninakituma mimi. Sema kilichotumwa leo ninakituma mimi kwa jina la Yesu. Kikapeleke taarifa. Mimi ni wa juu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni tajiri. Mambo yangu yamenyoka. Nimebarikiwa, nimebarikiwa. Mimi na mambo yangu yote, mimi na maono yote, mimi na mahitaji yangu yote, nimepokea la kwangu kwa jina la Yesu. Mtazame jirani, akwambie jirani, ninalo langu na Mungu wangu. Ninalo langu na Mungu wangu. Mstari ule wa 9, sura ile ya 5 Esther sura ya 5 mstari wa 9 na ile Esther sura ya 5 mstari wa 14, Bible inaongea vitu vya ajabu sana. Sura ya 9 Bible inasema kwamba basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Yaani alijaa ghadhabu kwa sababu Mordekai hakumtetemekea. Unajua kuna watu wanajaa ghadhabu kwa sababu wewe huwatetemekei. Kuna watu wanajaa ghadhabu kwa sababu wewe ufuate vile wanavyotaka. Kuna watu wamejaa ghadhabu afu wao hujui. Hiyo ni shida yao peke yao. Nasema hiyo ni shida yao. Hakuna tutakayemtetemekea ila ni Bwana. Narudia tena, hakuna tutakayemtetemekea ila ni Bwana. Hakuna mtu tutakayemtetemekea ila ni Bwana. Hakuna jambo tutakaloliinamia ila ni Bwana. Amen. Wakipata ghadhabu ni wao wenyewe, ni shida zao wenyewe, hakuna la kutupata. Amen. Sisi ni watu ni next level. Hii ni next level. Yeah, next level, next level. Mwambie jirani yako, jirani, wewe ni sampuli nyingine. Mwambie una material fulani hivi ya sampuli fulani hivi ambayo sio ya nchi hii Siyo ya dunia hii, ni ya ulimwengu wa Mungu aliye hai. Okay. Mordekai alichukiwa na Haman kwa sababu Mordekai hakumuinamia. Kuna watu wanataka tuwatetemekee kwa kila kitu. Nasema kama Mungu wangu aishivyo, hatutafanya hivyo. Wao watatutetemekea sisi, wao watakuja kwetu sisi, wao watatutafuta sisi, wao watatuhangaikia sisi. Mungu wetu aliye hai anaenda kututambulisha. Amen. Na hili ni neno la kinabii. Mungu anaenda kukutambulisha. Amen. Narudia, Mungu anaenda kukutambulisha. Haya, umepokea identity nyingine kwa jina la Yesu. Rapasayakataya. Ovretozikataya. Bible inasema hivyo. Inasema hivyo. Hem, twende mstari ule wa 14 haraka haraka. Twende ule mstari wa 14. Bible inasema hivi. Bible inasema hivi. Ule mstari wa 14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Yani kwa sababu Hamani alichukia kitendo cha Mordekai kutomuinamia, kutomtetemekea, akaenda kwa mke wake akamwambia, hii vipi? Mke wake akatoa ushauri akasema, mtengeneza mti alafu ukautandike nje, alafu kesho ingia kwa mfalme, ongea naye kwa mfalme ili Mordekai atundikwe. Walitoa njia wao, walitoa mawazo wao, lakini hakuangamia. Amen. Nasema watatoa mawazo, watatoa njia wao, watatoa akili zao, lakini hawatatupata. Njia watakayoitumia ndio itakuwa njia ya kuwakamata wenyewe. Hebu sema watajikamatisha kwa jina la Yesu. Badala ya mimi kutundikwa, watatundikwa wenyewe. Watatundikwa wenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema fire, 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 fire. Mshike mkono jirani yako, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hautatundikwa wewe, watatundikwa wao. Sema kwa jina la Yesu. Uchumi hautakukaba, afya haitakukaba, amani haitakukaba. Nasema utakuwa juu ya vyote na utaishi sana kwa jina la Yesu. Mwambie utafanikiwa kirahisi sana, ni kwa kutouch. Karapazaya. Sikia, walitoa wazo wao. Mordekai hakutoa wazo, hakutoa hilo wazo kabisa, lakini walitoa wazo wao.
Yes.
Walichora ramani wao, kumbe mchoro uliwakamata. Waliona wanamchora lakini walijichora. Waliona wanakupangia lakini wanajipangia. Amen. Nasema kama Mungu wangu aishivyo, hakuna huzuni itakayokaa kwako. Kama Mungu wangu aishivyo, hakuna barari itakalo kutokea. Kama Mungu wangu aishivyo, nasema vimewageukia. Hii ni namba nyingine. Labda wao, ila sio sisi. Maana hii ni namba nyingine. Karabazaya, weza kusimama. Remando zimande ramando sia. Herapazaya repasaya bazaya. Rimando ripoje karabaya. Ingaramande siko ripazaya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Pale ninaposhindwa unafanya wewe Mungu. Pale ninaposhindwa unafanya wewe Mungu. Sihitaji kuchoka, sihitaji kukata tamaa, sihitaji kurudi nyuma, sihitaji kuvunjika moyo, sihitaji kuwa wa chini, nahitaji kuwa wa juu. Pale ninapochoka ndipo unaponitia nguvu. Pale Ninaposhindwa ndipo ninapoweza, pale ninapoumia ndipo unaponikumbuka. Mungu ukinisahau basi nimesahaulika, maana hakuna kunikumbuka. Mungu ukinisahau basi nimesahaulika. Mungu ukiniacha basi nimeachika, hakuna kunishika. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, niwapo peke yangu, niwapo peke yangu, mkono wako usionekana ukawe juu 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 ya familia yangu, mkono wako usionekana ukawe juu ya uzao wangu, mkono wako usionekana ukawe juu ya hatima yangu, mkono wako usionekana ukawe juu ya kesho yangu, mkono wako usionekana ukawe juu yangu kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Yakarapazaya reposheke ripazaya rabasakatarabush riposhekataya ramando korabasaya reposheketia rapasaya. Paza sauti kwa Mungu, paza sauti kwa Mungu. Yekarabazaya bazaya rapazaya basaya ekarabasaya kaya ekarabosheketia yakarabasakataya rabosheke rapasakataya ripojeketirimaya arabosheketaya yakarabosheketia karabosheketia rapasaya. Mwambie Mungu mkono wako uonekane sasa. Mwambie Mungu mkono wako uonekane. Pale ninaposhindwa ukaanze, pale nilipochoka ukaanze, pale nisipoona nikaone. Mkono wako uonekane, ule mkono wako wa kuume ukaonekane Mungu. Rapashakataya raboshaka yerabasayeka ekarabosia maramane sorabosai yekarabasaya yekarabosekeripaya reremondezikaraba ikorabasea yekaraboseketaya ingamando zekarabasaya jekerapazaya repazaya basaya rebosheke ripazaya repazaya baseke yekarabasaya badaya yekarabasaya bazaya yekarabo sheketaya baya remando rimbanda zayaba dazaya rora pazeke ripazayaba yekarabo sheke ripaya ikarabo sema karamandai ora pazayekai leko ramandosika rapazakara yekarabo sekeripayaba le karamando sekataya ye karabo sheketa le makoramandosia o karabasaya ye karabosia manda ramandai o karabasaya ye katorabazi e pabaye katai o korabosike e karamandezia o baramandozi o taratayaka o karabasaya ye karabasaya basaya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mkono wako Mungu ukanipe matokeo ya hali ya juu. Sema mkono wako Mungu ukanipe matokeo ya hali ya juu.
Mkono wako ukanipe matokeo, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, na pale niwapo peke yangu, ukaanze na mimi, ukaanze na mimi, ukaanze na mimi, kwa jina la Yesu. Miujiza yangu itande, miujiza yangu itande, shuhuda zangu zitande, matendo yako makuu yatande. Ninapokea, napokea, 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 hata vile nisivyovitarajia. Napokea, napokea, hata vile nisivyovifikiria. Napokea, napokea. Ukafanye zaidi ya akili zangu, ukafanye zaidi ya akili zangu, ukafanye zaidi ya utashi wangu, ukafanye zaidi ya ujanja wangu, ukafanye zaidi ya pale ninapoishia. Bwana, ukaendelee, ukaendelee. E Mungu, jua kunifadhili. E Mungu, jua kunibeba. E Mungu, jua kunifadhili. E Mungu, jua kunibeba. E Mungu, jua kunifadhili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, utete, utete na wale wanaoteta nami, upigane na wale wanaopigana nami. E Baba, utete na wale wanaoteta nami. E Mungu, upigane na wale wanaopigana nami. Waaibishwe, waaibishwe, wafedheheshwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe, wafedheheshwe wanaoniwazia mabaya, wawe kama makapi, wapeperushwe na upepo kwa jina la Yesu. Njia zao, njia zao zikawe giza na utelezi. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, ukapige kambi sehemu yangu, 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 kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye familia yangu. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye uchumi wangu. Malaika wa Bwana, piga kambi, malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye afya yangu. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye uzao wangu. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye mafanikio yangu. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwenye ninayoyataka. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwa ninayofikiria. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwa ninayotazamia. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwa ninayotaka. Malaika wa Bwana, piga kambi, piga kambi kwa ninayofuatia. Malaika wa Bwana, piga kambi kwa jina la Yesu. Sema fire ya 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 ya. Sema fire ya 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 ya. Sema fire ya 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 ya. Sema ninabadili walichoniwekea. Sema ninabadili walichoniandalia. Sema ninabadili walichonifikiria kwa jina la Yesu. Sitafsiriwi na mazingira, natafsiriwa na Mungu aliye hai. Mungu wangu ni kamusi yangu, Mungu wangu ni maana yangu. Sitafsiriwi na hali yangu, natafsiriwa na Mungu wangu kwa jina la Yesu. Waliloniandalia ninalibadilisha leo, ninalibadilisha leo, ninabadilisha leo. Naingia Kanani yangu, naingia Kanani yangu, naingia Kanani yangu, Kanani yangu, Kanani yangu, Kanani yangu, Kanani yangu, naingia Kanani yangu kwa jina la Yesu. Hebu chukua tendo la imani, fanya unatembea huku unasema naingia kwenye Kanani yangu, naingia kwenye Kanani yangu. Kama ni uchumi unasema naingia kwenye Kanani ya uchumi.
Kama ni ndoa, sema naingia kwenye Kanani ya ndoa. Kama ni afya, sema naingia kwenye Kanani ya afya. Kama ni mafanikio, sema naingia kwenye Kanani ya mafanikio. Kama ni uzao, sema naingia kwenye Kanani ya uzao. Kama ni maono, sema naingia kwenye Kanani ya maono. Sema naingia kwenye Kanani yangu, naingia kwenye Kanani yangu, naingia kwenye Kanani yangu. Repasaya lopozakata lekorabasaya lekalamandasia lekarabasaya lekorabashakataya repozeketia rango ramandosia rekorabasia raposhakataya yekarabasaya yekaraboseke reposhakataya. Ingia kwenye Kanani yako kwa imani, ingia kwa imani, ingia kwa imani, ingia kwa imani. Ndivyo inavyoenda kutendeka, inatendeka, inatendeka. Yekarabasaya ropazaya rekorabasia rekoramandoza rabababababa rababababababa rababababababa. Sema kwa jina la Yesu, bahati imekuwa kwangu. Sema kwa jina la Yesu, bahati imekuwa kwangu, nyota imekuwa kwangu, kibali kimekuwa kwangu. Sijui wao. Sema sijui wao, ila mimi nimehurumiwa na Bwana. Sema sijui wao, ila mimi nimehurumiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema